Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu.
Ninakusalimia tena mtazamaji wa HCPD Online TV. Bwana Yesu asifiwe. Habari za majukumu mbalimbali na habari za leo. Ninambariki Bwana Yesu ambaye anaendelea kutufanyia nafasi kupitia HCPD Online TV kuendelea kuyapata masomo mbalimbali ambayo yanatujenga kiroho, kimwili, hata kiakili na kimaisha kwa ujumla wake. Tumekuwa tukiendelea kujifunza juu ya jina la Yesu Kristo, na ni mtiririko wa masomo yenye vipengele mbalimbali, lakini yote yanalenga juu ya kumjua Yesu Kristo. Tunajifunza juu ya jina la Yesu ili tuweze kumjua Yesu Kristo. Tulijifunza juu ya asili ya Yesu Kristo na tunaendelea kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo. Tumeanza kujifunza juu ya kazi ambazo Bwana Yesu alizifanya alipokuwa katika huduma yake ya wazi hapa duniani. Na tumejifunza kazi kama tatu. Tumejifunza kwamba alihubiri Injili kwa walio hai. Tukajifunza kwamba alihubiri Injili kwa roho zile ambazo zilikuwa zimefungwa kifungoni kuzimu. Na tukajifunza kwamba Yesu Kristo aliziondoa dhambi kutoka katika miili ya wanadamu. Aliziondoa dhambi kutoka kwa wanadamu. Na tumejifunza kwamba ni wapi dhambi ambako inakaa kwa mwanadamu, yaani dhambi inakaa wapi. Kwa hiyo tumejifunza sana, na ukitaka uyapata hayo masomo yote utayapata katika HCPD Online TV, maana tayari yako huko. Leo tunapoendelea kujifunza juu ya kazi nyingine ambayo Bwana Yesu alifanya, tujiweke mikononi mwa Mungu. Baba, tunajiweka tena mikononi mwako, muda na mzuri ambao umetufanyia wa kuendelea kujifunza, na si kujifunza tu, na kuyaishi yale ambayo tunajifunza. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wetu, anayetufundisha, anayetufafanulia makusudi yale uliyokusudia tangu mwanzo ulipomuumba mwanadamu, na hata ulivyotengeneza mpango wako wa wokovu wa kumkomboa, kumtoa kutoka chini ya ufalme wa Ibilisi na kumrudisha kuwa chini ya ufalme wako, ufalme ambao maongeo yake hayana mwisho, ufalme wa milele, ufalme ule ambao hautaanguka kwa namna yote ile. Asante kwa ajili ya Yesu Kristo uliyemtoa kwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, aliyebeba hukumu ya dhambi katika mwili wake akatufanyia amani, ambaye kwa njia ya mateso, kifo na kufufuka kwake ametufanya kuwa wana wa Mungu na washirika wa tabia ya uungu kwa njia ya Roho yule wa Kristo, Roho wa uzima, ambaye ametupa kukaa pamoja na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa kazi kubwa unayoifanya. Asante kwa namna unavyotuvumilia, unavyotufundisha, unavyotuchukulia kila mmoja wetu kwa namna yake. Na tunanyenyekea kwako, maneno yako Bwana ukajaze roho, yakajae uzima, kila anayekwenda kuyapokea yakampe nguvu mpya, yakampe hekima na maarifa na ujuzi wa kweli, aweze kuijua ile kweli na kuwa huru kweli kweli, yakamkuze kiroho hata kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Na yule mwingine ambaye bado hajafanyika kuwa mtoto wako Bwana, akaweze kuyajua yale makusudi na upendo mkubwa ambao umeuelekeza kwake na kuukubali, na yeye Bwana ukamrehemu na kumwokoa pale atakapolitia jina lako. Maana umesema kila atakayelitia jina lako, jina ulilotupa chini ya mbingu, jina la Yesu Kristo, ataokoka. Aweze kulitia jina la Yesu Kristo na kupokea wokovu na kufanyika kwa mtoto wako na kuendelea kukua katika neema yako. Tunakushukuru kwa upendo mkubwa namna hii. Lihimidiwe jina lako milele yote, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, tuendelee sasa kuangalia kazi nyingine ambayo Bwana Yesu aliifanya. Kazi zinamtambulisha Bwana Yesu kuwa ni nani kwa wanadamu, kwa ulimwengu, ni nani hata mbele za Mungu. Sasa Yesu Kristo alizivunja nguvu za mauti na kuzimu za Ibilisi, akaleta uzima tele. Alizivunja nguvu za mauti na nguvu za kuzimu alizokuwa nazo Ibilisi, akaleta uzima tele. Mtume Yohana katika waraka wake ule wa kwanza sura ya 3 anatujulisha kwamba lengo kubwa la Bwana Yesu kudhihirishwa katika mwili wa mtu. Kumbuka kwamba Bwana Yesu ni neno la Mungu na alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu, kama Yohana 1 inavyoanza kusema, hapo mwanzo ilikuwepo neno, alikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukishuka mstari wa 14 wa Yohana hiyo hiyo sura ya kwanza, anasema huyo neno akatoa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Yohana alikuwa akimwongelea Yesu Kristo. Sasa katika waraka wake wa kwanza wa huyo mtume Yohana sura 3 ameongea madhumuni makubwa ya kumfanya Yesu Kristo au neno la Mungu adhihirike katika mwili wa mtu, alafu akae katika watu, aishi na maisha yale ambayo watu walikuwa wakiyaishi. Anasema ilikuwa ni ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa mojawapo ya kazi za Ibilisi ni hiyo nguvu yake ya kuua watu na kuwafunga katika magereza kuzimu. Ni hiyo nguvu yake ya mauti. Alipataje? Alipata uhalali baada ya Mungu kumfukuza Adamu kutoka uweponi mwake. Mungu alipomhukumu Adamu na kumfukuza kutoka uweponi mwake, akaweka na kerubi kulinda ile njia ambayo ilikuwa inaenda kwenye mti wa uzima. Adamu akawa tena, yani kapoteza mwelekeo. Tayari ameshakuwa mtumwa wa shetani, sababu alikataa kumtii Mungu, akamtii shetani ambaye alikuwa amemdanganya mke wake. Kwa hiyo shetani akapata uhalali wa kuzidi kumkamata Adamu na kumtumikisha na kumpeleka mbali na Mungu. Kwa hiyo shetani akawa ana nafasi ya kusababisha mauaji kwa watu. Na baadaye mtu akifa, ule mwili wake unapokufa na kurudi mavumbini, shetani akawa anazikusanya zile roho zote, anaenda kuzifungia kuzimu, kwa sababu zile roho zilikuwa zimetenda dhambi, haziwezi tena kurudi uweponi kwa Mungu. Sasa hebu tusome waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 10, alafu tutaendelea kuona namna jinsi ambavyo Bwana Yesu aliharibu zile nguvu ambazo Ibilisi alikuwa nazo, nguvu za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo Ibilisi akapoteza ile mamlaka ya kutaka kuua kama anavyotaka ama kufungia roho za watu kama anavyotaka. Nitasoma katika jina la Yesu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Nanyi mnajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tuishie mstari wa 8. Anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza baadhi ya kazi za Ibilisi ambazo zilivunjwa na Bwana Yesu, kazi mojawapo ni ile kazi ambayo Ibilisi alikuwa anaua watu kama anavyotaka yeye. Kama alivyotaka yeye. Na Bwana Yesu anamshuhudia Ibilisi kwamba ni muuaji tangu mwanzo katika Yohana 8:44. Kama kuna mtu ambaye amemfunua Ibilisi vizuri katika vitabu vitakatifu, maandiko matakatifu ambayo yamekusanywa yote tukapata hiyo Biblia, ni Bwana Yesu. Nikawa nikiangalia kwamba Bwana Yesu ndiyo anayeongoza kwa kumfunua sana shetani kuliko manabii wote wa Agano la Kale. Japokuwa Bwana Yesu ni zaidi ya manabii wa Agano la Kale, kwa sababu hata wale manabii wa kale waliongea kwa sababu Roho wa Kristo ndani mwao ndio aliyekuwa akiongea. Sasa Bwana Yesu katika Yohana 8:44 anasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tufahamu kabisa kwamba Bwana Yesu ndiye anayeongoza kwa kumfunua Ibilisi na kazi zake. Kwingine anasema kwamba huyu ni muongo, baba wa uongo. Kwingine anasema huyu ni muuaji. Kwingine anasema kwamba ndiye mkuu wa dunia hii. Kwa kweli Bwana Yesu ametusaidia sana kumfahamu Ibilisi. Na ili uweze na wewe kujilinda ama kupambana na Ibilisi, lazima umfahamu. Huwezi kupambana na adui ambaye hujamfahamu. Hebu tuendelee sasa kuangalia namna ambavyo huyu Ibilisi alikuwa akifanya kazi yake hiyo ya kuleta mauti. Mara nyingi ukiangalia kazi za shetani utagundua kwamba yeye ndio sababisho kubwa la vifo, iwe ni magonjwa, iwe ni vifo vinavyotokana na watu kuchukiana, kuoneana husuda. Yeye ni mshawishi na yeye ni chanzo kikubwa. Tunapoendelea kuangalia, alianza na Adamu. Alijua kwamba Mungu amempa Adamu kazi kubwa sana ya kutawala nchi kwa niaba ya Adamu. Amekasimiwa ufalme juu ya nchi. Kitabu cha Zaburi kinasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo Mungu alimpa Adamu na uzao wake kwamba waishi milele na watawale milele viumbe hai vyote vilivyokuwa juu ya nchi, wavitiishe. Ina maana kwamba viumbe hai vyote tunavyoviona vinahitaji mtawala mwenye kuvitiisha, kuviwekea nidhamu na utaratibu fulani. Lakini akafanikiwa kwa kupitia kumdanganya mwanamke, akafanikiwa kuleta mauti kwa Adamu. Adamu akafanya dhambi, akahukumiwa mauti ya kiroho, kufukuzwa kwenda mbali na uwepo wa Mungu, na mwili wake ukapata adhabu ya kifo cha kimwili, pamoja na laana nyingine, mwanamke kuzaa kwa uchungu, mwanamke kutawaliwa na mume wake, uadui kati ya nyoka na mwanamke, na uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, pamoja na kula kwa jasho na kadhalika na kadhalika. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba huyu ni muuaji tangu mwanzo. Alishawishi theluthi ya malaika mbinguni wakamfuata yeye na wakamwamini yeye kwamba labda wangekuwa na uwezo wa kumpindua Mungu ili yeye achukue nafasi ya Mungu. Na wale malaika wote wakahukumiwa hukumu ya mauti, wakatengwa na Mungu na baadaye wanasubiri kutupa kwenye ziwa la moto milele. Ndio maana Bwana Yesu anasema huyu ni muuaji tangu mwanzo.
Kana kwamba haitoshi, Ibilisi alivyogundua ndani ya wale wana wa Adamu, Kaini na Habili, yuko mmoja anayemcha Mungu pale, akaingiza roho ya wivu na chuki kwa huyu ambaye alikuwa hajali mambo ya Mungu, mpaka huyu akamuua yule ambaye alikuwa anaonekana ana makusudi ya Mungu ndani mwake. Tukisoma katika Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tuone jinsi ambavyo shetani ni muuaji, ili tuje tuelewe kazi ambayo Bwana Yesu alikuja kuifanya. Mwanzo 4:1 hadi 8 anasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Hiyo ni kazi ya Ibilisi hiyo. Akamuua. Ibilisi ndio aliyeingiza roho ya wivu na chuki na kumpa mawazo kwamba muue. Sasa wewe mtu mmeenda ibadani, ibada yake imekubaliwa, ya kwako imekataliwa, tayari linaingia wazo baya kabisa kwamba muue. Ni kazi za adui, ni kazi za Ibilisi. Na Mtume Yakobo katika waraka wake, katika waraka wa Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi wa 16 anatufafanulia wazi kabisa kwamba mambo ya chuki, wivu, magomvi yanatoka kwa Ibilisi. Na hii dunia unavyoiona, vifo vingi vinasababishwa na chuki, ugomvi, yani mambo kama hayo, fitina. Yani mtu mwingine atakufa tu kwa ajili ya msongo wa mawazo kwa namna anavyochukiwa. Atachukiwa na ndugu zake au marafiki zake au mtu aliyemtegemea kwamba ampende, atachukiwa naye, tayari inamletea msongo wa mawazo mpaka anakufa. Tayari inamletea magonjwa ya moyo mpaka anakuja anapata sijui anapata anapooza na mambo kadha wa kadha. Hebu tusome hiyo waraka wa Yakobo sura 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Inasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi yake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Anasema hapo penye wivu na ugomvi ndio kuna machafuko na kila tendo baya. Kama ni ubakaji, kama ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, kama ni uchawi, kama sijui ni dhuluma. Anasema penye wivu, penye ugomvi, pana matendo mabaya sana. Kwa hiyo katika mambo mengi shetani ndiye chanzo cha maradhi, shetani ndiye chanzo cha vifo vingi, viwe vya ghafla, viwe vya polepole. Shetani ndiye chanzo cha ajali nyingi, hata kama ajali ni za uzembe. Unajua wakati mwingine tunasema kwamba jamani, nyie barabarani huko hamui uangalifu barabarani, afu mnamsikiliza shetani. Hata hiyo hali ya kutokuwa uangalifu, ukiangalia sana utakuta ina asili yake na chanzo chake kutoka kwa shetani. Maana shetani ndio anayeleta ujinga kwenye akili za watu. Sasa tunaona kabisa kwamba wakati wa huduma yake ya wazi duniani, Bwana Yesu alihubiri Injili, alipita mijini na vijijini, alitembea na aliwafuata watu mahali walipokuwa.
Sehemu nyingine alijua kabisa kuna wavuvi ambao wenyewe kazi zao ni baharini tu, ni pwani baharini, pwani baharini. Ukienda kwenye mkutano hawaji. Alikuwa anawafuata huko huko bichi, anahubiri Injili. Wengine aliwafuata makaburini, wengine aliwafuata kisimani. Sasa wakati amemaliza huduma yake, tunamkuta mtumishi wa Mungu Petro akiwa amealikwa kwenda kutoa ushuhuda juu ya wokovu wa Yesu Kristo kwenye nyumba ya Kornelio. Petro anaongea kwa ufupi kazi ambayo Yesu Kristo alifanya katika kitabu cha Matendo sura ya 10, na tutasoma ule mstari wa 38 tu. Petro ameongea kwa ufupi kazi yote ambayo Bwana Yesu alifanya. Matendo ya Mitume 10:38 anasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kumbe katika kuharibu kazi za shetani, Bwana Yesu alikuwa akiharibu nguvu za magonjwa, nguvu za udhaifu, akizivunja na kuzitoa, ziache kuwashikilia watu, ziache kuwatesa watu. Utakumbuka katika mojawapo ya safari zake za kiinjili tunasoma kwamba Bwana Yesu alikwenda nyumbani kwa Petro. Kule nyumbani kwa Petro akamkuta mama mkwe wake Petro anaumwa. Tena kabisa hawezi homa. Yaani ana homa kali mpaka imefanya yani hawezi kufanya chochote, amelala. Anasema akaenda akamshika mkono yule mama. Alipomshika mkono ile homa ikamwachia. Manake ni nini? Manake kumbe homa ilikuwa imemshikilia ile mama, imemng'ang'ania. Na mwanadamu alikuwa hawezi kujinasua pale kwenye nguvu za magonjwa, kwenye nguvu za udhaifu, kwenye vifo mbalimbali. Bwana Yesu alipokuja, mojawapo ilikuwa ni kuvunja nguvu za ibilisi, za mauti, za magonjwa, nguvu za ambazo zilikuwa zinasababisha watu kufa kabla ya wakati wao, kufa kwa mateso kwa namna yote ile, au kufa kwa makusudi ya shetani. Bwana Yesu akawa anatembea huku na huko. Lengo lake ni nini? Kwingine anakuta vipofu, kwingine wakoma, kwingine nini. Biblia inasema kwamba aliyafanya mambo yote vema, yote vema. Kwa hiyo maradhi, magonjwa, udhaifu, ajali na kadhalika yamekuwa yakikatisha maisha ya watu wengi sana. Yamekuwa yakitesa watu na familia mbalimbali ambazo zimekuwa zinahusika na hao watu. Fahamu kabisa kwamba hata ajali ni yeye. Hebu kumbuka habari za wale wana wa Ayubu waliouawa siku moja, watoto 10. Wako kwenye nyumba ya ndugu yao wanafanya sherehe, upepo ulikotoka, lakini kumbe ni ibilisi huyo. Katoa dharuba ikaangusha nyumba na waliokuwa ndani wakauawa. Lakini kumbe ni yeye alikuwa anataka awaue ili wengine waseme ni ajali ya upepo, lakini ana mkono wake. Ayubu 1:18-19. Ayubu 1:18-19 anasema kwamba huyo alipokuwa kale akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari hii. Ilikuwa ni habari mbaya sana, ajali mbaya ya kuua watoto wote 10 kwa tukio moja, kwa ajali moja tu ya nyumba kupigwa na upepo na kubomoka. Kwa hiyo tunambariki sana Mungu aliyetupenda kwa upendo mkubwa mpaka akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Sio tu kwa habari ya uzima milele, hata uzima huu tulio nao tunapokea uzima na uponyaji na ulinzi na kuondolewa kutoka kwenye hatari za mauti, kuondolewa kutoka kwenye ajali mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, fahamu kwamba Yesu Kristo alikuja na mamlaka yote.
Ya kuharibu nguvu za mauti na kuzimu za Ibilisi. Katika huduma yake wanafunzi walishangaa walipoona kwamba kumbe hata nguvu za asili zinamtii. Wale ambao mmejifunza science kama mimi tumejifunza tukafika form 4 tukaachana nayo. Walitufundisha kwamba kuna viumbe hai. Mpaka sasa mimi binafsi nikaa nawaza, nasema ina maana hivi upepo ni kiumbe hai au sio kiumbe hai? Maana tuliambiwa kiumbe hai kinajiongea, sio kinafanya nini? Wale ambao mmebobea huko mnajua vizuri zaidi. Lakini hebu twende Marko 4. Ndio utajua kwamba kila kitu kina sikio, kila kitu kinasikia na kutii mamlaka ya Yesu Kristo. Katika Marko sura ya 4 tunaona pale shetani alikuwa anataka kuitengeneza ajali mpaka kwa Bwana Yesu mwenyewe. Ndio ujue ujeuri wa shetani, anathubutu mpaka kutaka kuleta madhara, kama sio kwa Yesu basi hata kwa wale mitume ambao Bwana Yesu alikuwa ameshawekeza, amewekeza kwa wale mitume mafundisho mengi na maagizo mengi kwamba hata atakapoondoka ndio atakaoachia kazi. Ona ambacho Ibilisi alikuwa anajaribu kukifanikisha. Nimekuja kujifunza kwamba mara nyingi Ibilisi analenga sana kuwaua wale ambao wanabeba makusudi ya Mungu sana sana, na wahanga wengi ni wenye makusudi ya Mungu. Wengine ndio atawaua kwa kuwaonea, lakini wale waliobeba makusudi ya Mungu anakuwa anatafuta kipekee sana. Marko 4:35 mpaka 41, ninasoma katika jina la Yesu. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Haleluya! Ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii? Walifikiri kwamba labda mapepo ndio yanatii na magonjwa na udhaifu, lakini mpaka bahari, mpaka upepo. Fahamu kwamba Yesu Kristo ana mamlaka juu ya kila kilichoumbwa na Mungu. Kiwe kilimwasi Mungu, kiwe kinamtii Mungu mpaka leo, lazima kitatii mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana Yesu alidhihirishwa duniani katika hali ya mwili ili apate kuleta uzima tele kwa wanadamu, akimnyang'anya Ibilisi mamlaka aliyokuwa nayo ya kuua, ama kwa magonjwa, kwa ajali, kwa namna yoyote ile. Na hiyo mamlaka sasa anayo Bwana Yesu. Ndilo neno ambalo alimjulisha mtumishi wake Yohana katika kisiwa kile cha Patmo wakati ameshafufuka. Mitume mbalimbali waliendelea kuhubiri Injili, wengine wakauawa kwa ajili ya watawala kukataa kutii Injili ya Yesu Kristo. Lakini Yohana alikuwa ni miongoni mwa mitume ambao waliishi mpaka uzeeni. Sasa Yohana akahukumiwa na dola ya Rumi kufungwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya kazi ya Injili. Akiwa kule Patmo ndio anapata maono sasa, anapata ufunuo. Bwana Yesu anamtokea ili aweze kumpa maagizo ya kuyafanya na kazi ya kufanya. Sasa mojawapo ambalo Bwana Yesu alimwambia, anamthibitishia Yohana kwamba Yohana, usiogope. Nakwambia hivi, ninazo funguo hapa za mauti na kuzimu. Alikuwa na maana gani? Funguo maana yake ni mamlaka, kwamba mamlaka yote ya utendaji kazi wa kuzimu, wa roho ya kuzimu, mamlaka ya utendaji kazi wa roho ya mauti, yote iko kwangu. Hakuna atakayeweza kufanya lolote bila kibali changu. Ufunuo 1:17 na 18. Ufunuo 1:17 na 18. Anasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Anasema nami nalikuwa nimekufa, na tazama niko hai milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Maanake nina mamlaka. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, fahamu kwamba kitendo cha Bwana Yesu aliposhuka kule kuzimu, alizivunja nguvu za mauti za Ibilisi. Alizivunja nguvu za Ibilisi za kuendelea kufunga roho za wenye haki kule kuzimu. Tunajifunza katika ule mfano wa Lazaro, maskini Lazaro na tajiri, kwamba alipokufa maskini Lazaro, malaika wakamchukua akampeleka kifuani kwa Ibrahimu, lakini wapi? Kuzimu. Tajiri alipokufa na yeye akapelekwa kuzimu, lakini kuzimu alipopelekwa tajiri ilikuwa ni sehemu ya mateso. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kumbe kabla ya huduma ya Yesu Kristo hata wenye haki walikuwa wakifa roho zao zinakusanywa zinapelekwa kuzimu. Ukisoma vitabu vya wafalme, vitabu vya mambo ya nyakati, utaona wanaongea habari za mfalme fulani akifa, wanasema naye akafa akalala na baba zake, naye akafa akalala na baba zake, akalala na baba zake wapi? Roho zote zilikuwa zinakusanywa kwenda kuzimu. Ni mpaka pale huduma ya Yesu Kristo ilipokuja ndipo ikawatoa zile roho ambazo zilikuwa kifungoni. Wakati tumejifunza lile somo kwamba Yesu Kristo alihubiri habari njema kwa roho zilizofungwa kifungoni, tumejifunza jinsi ambavyo Yesu Kristo alikwenda akafungua zile roho za wenye haki, akina Ayubu, akina Ibrahimu na kadhalika na kadhalika, akazihamisha na kuzipeka nguvu kwenye mbingu ya tatu. Yesu akaleta uzima tele. Ndio maana hata alipokuwa akitoa amri kwa wanafunzi wake, baada ya wanafunzi wake walipokuwa wameenda kufanya mazoezi ya kuhubiri Injili katika Luka sura ile ya 10, akasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kuwadhuru. Maana yake ni nini? Maana yake yani mamlaka yote ya mauti ya kuzimu ninayo mimi hapa. Kwa hiyo msiogope chochote. Luka 10 mstari wa 19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna. Ibilisi hana tena mamlaka ya kuua kama anavyotaka. Kimbilia kwa Yesu upone. Kaa chini ya ufalme wa Yesu Kristo uwe salama. Hawezi kufanya kitu chochote, hawezi. Labda akudanganye ili akuingizie roho za hofu, uanze kumwogopa ili sasa ndio apate mlango. Maana Biblia inasema kwamba mtu akiwa ana sita sita, Mungu hana, yani afurahi mtu ambaye ana sita sita. Mungu anataka tunapomwamini tumwamini Mungu kwamba anaweza yote bila mashaka. Kwa hiyo fahamu kabisa kwamba mojawapo ya kazi ambayo Bwana Yesu alifanya ni kuvunja nguvu za mauti na kuzimu za Ibilisi na kuleta uzima tele kwa watu. Tumalizie na ile Yohana sura ile ya 10 ambayo Bwana Yesu anasema kwamba yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tele kabisa. Tele. Maana Ibilisi alikuwa ameleta mauti, lakini yeye ameleta uzima. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, napenda niombe na wewe. Wewe ambaye shetani anakutisha na roho za mauti, anakutisha na vifungo vya kuzimu, napenda nikutoe katika huo utumwa na hiyo hofu, nikuunganisha na Yesu Kristo ambaye kwake kuna uzima tele. Na sio tu kuna uzima tele, na kuna mamlaka juu ya mauti na juu ya roho za mauti na roho za kuzimu. Kama uko tayari, hebu omba na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na unisafishe kwa damu yako, maovu yote na hukumu zote ambazo zinasimama kwa ajili ya dhambi na makosa na maovu niliyofanya, ama yale yaliyofanywa ambayo yameendelea kudai haki katika maisha yangu. Ninaomba Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani, futa hati za mashitaka na hukumu za Ibilisi alizotamka mauti, alizotamka ajali kinyume changu, alizotamka mateso katika mwili wangu, alizotamka udhaifu katika maisha yangu. Zifute Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Naomba uzima wako uingie ndani mwangu, Roho wako wa uzima, Roho wako wa ufufuo ayafufue maisha yangu, afufue roho yangu, afufue nafsi yangu na kuitoa kwenye uharibifu na kuitoa kwenye kaburi. Bwana Yesu, ninalitia jina lako nikiamini kupokea uzima kutoka kwako. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema na kwa fadhili zako. Amen. Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya HCPD Online TV, karibu sana, endelea kujifunza pamoja na sisi, endelea kumtumikia Mungu pamoja na sisi, endelea kumtumaini na kumpenda Bwana Yesu, endelea kutii uongozi wa Roho Mtakatifu. Na kama una Roho Mtakatifu, tuwasiliane. Namba zangu ni 0754 48 73 25. Mimi ni mchungaji na mwalimu ni Mwangile Mwaijumba. Ninachunga makanisa ya Hosanna Christian Centers chini ya huduma ya International Gospel Outreach Ministries. Wasiliana na mimi kwa jambo lolote, hata kama unahitaji maombi zaidi au ushauri zaidi, wasiliana na mimi kwa namba hiyo. Endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe, subscribe, shirikisha wengine na endelea kufuatilia mfululizo wa masomo mbalimbali ambayo yanaletwa kwako na HCPD Online TV, na pia bila kusahau mtiririko wa somo juu ya jina la Yesu, tukiendelea na kazi za Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.
Yesu lapita majina